Jumanne ya wiki hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa mwaliko kwa viongozi lakini pia watu mbalimbali wakiwemo wasanii kwa ajili ya kwenda kufuturu pamoja naye. Aliandaa iftari maalum kabisa ikiwa ni mwanzoni mwa mfungo wa mwezi wa Ramadhani. So tukio hili pia kwenye upande huu wa entertainment lili spark conversation kwa kiasi kikubwa sana baada ya Harmonize kwenda kumsalimia Diamond na wakapiga picha. Picha ni nyingi sana kiukweli ambazo zimekuwa zikisambaa mtandaoni na unaona kuna tabasamu, vicheko, upendo upo kati yao, au sio? Hii ni kwa mara ya kwanza toka Harmonize aondoke WCB na mengi yaliyotokea hapo katikati kuja kuonekana na Diamond tena wakawa pamoja wakasalimiana na kupiga story kama hivi, au vipi? So Salam kwenye page yake ya Instagram ameshare picha hii ambayo inamuonyesha hapa akiwa na Diamond Platnumz, Harmonize pamoja na Waziri Salum. And then kwenye caption akaandika, shukrani Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mwaliko wa iftari siku ya leo Ikulu. Nyuso za furaha zilitawala pande zote. Pia shukran waukae Waziri Salum kwa kutupokea vizuri. Hashtag kazi iendelee. Kwenye comments hapo watu kama 438 wamekuja hapa. Unafahamu hii ni picha ambayo lazima itazua maneno mengi sana kwa sababu ya Harmonize pia kuonekana pamoja na Diamond. Mmoja ameandika, haya mlokuwa mnatukana Hamo kisa Mondi, sasa hivi mtatukana nani? Na mlikuwa mnatukana Mondi kisa Hamo, vipi hapo? Mwingine ameandika that's why I respect my manager Salam. Mwingine ameandika, sijui mengi kuhusu dini ila niseme tu kwamba walioitwa ni watu wenye uwezo wa kununua chochote ili hali wasioweza. Anyway, mapozi ya Hamo alimis amani, hili jambo zuri sana. So kama unakumbuka vizuri, Harmonize kwenye show yake ambayo aliifanya Moshi kama sikosei, alisema kwamba sasa hivi amefanikiwa, yeye ni tajiri, ana hela, haoni tena haja ya kuendelea kugombana na Diamond na vitu kama hivyo. Na alisema kwamba panapo majaliwa atampigia simu azungumze. Ameongea hii hata mwezi haujaisha, leo hii tayari tunaanza kuona mambo kama haya yanatokea, kwa maana yeye mwenyewe kukutana na Diamond, kusalimiana na kuona kama kuna amani ambayo maybe ipo kati yao. Labda ni kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao ndugu zetu Waislamu wanajaribu kusameheana wale waliokorofishana, waligombana na mabifu hayana nafasi tena katika huu mwezi. Lakini pia kama itakuwa ndo hivi, yani mwendelezo wa amani ambayo inaonekana, itakuwa ni kitu kizuri pia, au sio bwana? Una nini cha kusema hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.